Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ladies and gentlemen, ni Mr. Official Lorenzo Mnyama Oji, mtangazaji wa Moz Public TV. Moz Public TV nakwenda kuletea vipindi ambavyo utakwenda kuenjoy sana mambo mengi kupitia Moz Public. Ukiwa nasi utaweza kupata furaha ya moyo. Ase. Tuanze na salamu nyingine inafuata. Habari za saizi kaka?
Kama kabla.
Kwema kabisa.
Kwema kaka.
Amani ipo?
Tunamshukuru Mungu amani.
Naona ni unyama na unyamwezi aise.
Ya, ni mwendo wa unyama brother, nipo kazini, unajua tena.
Vipi hiyo baba? Mbona yaani umeua mpaka basi aise?
Ni mtu kujiongeza brother, mimi nina akili sana na nataka nifanye kitu kitofauti ambacho kitashangaza watu, wengine watatamani wakifanye.
Na huo ubunifu umeutoa wapi ndugu yangu?
Na brother, mimi msanii natakiwa nafikiria kitu. Kwa hiyo ubunifu kila siku unajiia. Yaani inatakiwa mtu ukikaa chini msanii, sawa? Unafikiria kitu gani nitakifanya ambacho mashabiki watapenda au kitu gani ambacho nitafanya watu watapenda na watu wakifanya hiyo. Yaani kwa inakuwa kama vile unaumiza akili kuwaza hivyo yani. Yeah.
Yaani umefanya kubuni ili mashabiki zako waweze kuenjoy sana, waseme Mr. Walimwengu au Mr. Frenxio ni hatari sana yani.
Yes, unajua tena wamezoea fashion, mtu unakuja na fashion za kitofauti sana, lakini iko hivyo, sema zile fashion za dukani nini zimezoeleka, natakiwa tuje kitofauti. Yeah.
Yeah. Na labda hivi uligharimu shilingi ngapi kutengeneza kitu kama hichi?
Hayo mpaka eneo hapa ni 60,000 brother.
60,000.
Ya 60,000.
Ambayo imesababisha vitu vyote kama hivyo. Tukiangalia hapa kuna kama magoldi gold hivi sana yani, kama dhahabu dhahabu, na zenyewe labda umezitolea wapi?
Nimenunua brother, mita moja hapa nanunua 12,000 mita moja. Na hapa nimegharimu mita, ilikuwa ni mita 4 nafikiri. Na hivi ambavyo vimewekewa huku viati vyote. Yeah.
Na labda nyimbo hii ni nyimbo ya nani ambayo mnakuja kufanya kama collaboration na Mr. Follow Bugatti?
Hii ni nyimbo yangu, mimi ndo nimemwomba collab. Yaani nyimbo yangu ndio maana umemuona na amejali kazi yangu, natakiwa tunajaliana.
Na kwa hiyo collaboration ni ya kwako ndio umeiomba?
Ya, ni ya kwangu mimi.
Na idea ya video wewe ndio umeileta au yeye ndio mmechangia tu kwa pamoja?
Idea tumechangia sote na director. Ya, yani sote tumechangia idea, kila mtu ana idea zake.
Na labda hivi karibuni tulisikia skendo nyingi zikizusha mtandaoni kwamba labda Mr. Frenxio, Mr. Walimwengu anakwenda kujiunga na True Music, na mpaka sasa hatujaona chochote. Tumekuja kushuhudia tu kuna msanii mwingine mpya ambao amejiunga na True Music. Labda ilikuwaje ndugu yangu, labda utuweke wazi tuweze kujua.
Brother, mimi kwenda True Music ni kitu ambacho hakiwezekani tena, kwa tuliyaongea yakaishaga, tumecancel yani yote. Ya, kwa walikuwa wananihitaji afu tumetofautiana kidogo kwa kupishana kauli nini. Kwa mambo yalienda tofauti kabisa na mashabiki walivyokuwa wanafikiria. Pia mashabiki zangu walikuwa hawataki, mwenyewe nilikuwa sitaki kivile. Nasema uongozi ndio ulikuwa bado unaongea, nilikuwa nasubiri majibu mimi. Ya.
Labda kwenye nyimbo yako kuna vijembe fulani tumeweza kusikia ukimtupia mtu kama Mr. Obio, labda ni ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya kitu kama hicho? Labda ni matusi mnatusiana au mnabifu vipi?
Ni verse kama verse tu ya kawaida sana, hawezi kama mind because nimetaja jina lake. So mtu unatafutaga melody. Ya, lakini nimemwambia ni ukweli, ajikaribishe kwa sauti. Si unajua sauti yake? Ya, nafikiri mnaijua kama inatoka istoki. Ya, kama hivyo.
Kwa labda wewe ungetaka kumweka akae vizuri, labda sauti yake inakera nini yani?
Yaani nataka tu nimwambie. Ya, cause ananitambiaga sasa sijui simzidi kuimba nini, kwa mashabiki wanasema wenyewe. Yeah.
Kwa hiyo unaona unamzidi au unaona yeye anakuzidi?
Mashabiki ndo wanaongea. Mimi siwezi kusema eti namzidi, lakini kwa upande wangu na jamii namzidi na mashabiki nao wataongea. Yeah.
Ya sasa tutaka tujue bana, Mr. Frenxio anasema mimi namzidi Mr. Obio kwa sababu hizi na hizi. Labda wewe kwa sababu gani unaona unamzidi?
Da, na vipengele vingi vya kusema namzidi. Ya,
Hapo vipengele ambavyo labda wewe unaona unamzidi.
Kwanza najua kutengeneza ngoma, najua kupangilia, kutengeneza melodies na kaaje. Sema na akili nyingi cause alipoishia ndo zangu zimeanzia. Yeah.
Kwa pale alipoishia yeye ndo kwako umeanzia, ndo moja yako sasa.
Yeah, ndo moja yangu sasa imeanza pale.
Kwa unabuni kuzidi, yani kumzidi sana.
Zaidi zaidi cause hana akili za kufikiria. Yeah.
Na labda ni kitu gani unaweza kuambia mashabiki zako kutokana na ngoma ambayo umeiandaa?
Na mashabiki zangu utasema sana cause niko kazini hapa afu busy mwingi. Kwa hiyo in short tu asubiri kazi, nafikiri inaweza ikakuwa out Jumapili kama sijakosea, tutajuzana. So iko hivyo, nawapenda sana pia wazidi kutusupport. Asante sana kama Asante.
Okay, asante sana kwa muda wako. Ya, ulikuwa nami Mr. Official Lorenzo Mnyama OG. Nyuma kamera ni Director Boaz. Asante sana kwa kuchagua Moz Public ndugu yangu.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.